Kaka, habari yako?
Safi bro, niambie.
Kwa faida ya mtu ambaye anatazama Mpenja TV sasa hivi, kwa majina unaitwa nani?
Mzimba Striker.
Mzimba Striker.
Yeah.
Bwana, umesafiri na timu kutoka Zanzibar.
Ni kweli nimesafiri na timu kutoka Zanzibar, nimeangalia mechi zote mbili.
Mashindano yalikuwaje?
Mashindano yalikuwa mgumu kiasi, laini kiasi. Japokuwa timu yangu iko vizuri, imepambana, inacheza vizuri. Kwa mpira unaonyesha jana, Simba kacheza mpira mmoja mkubwa sana. Simba tungeendelea mpira kama ule pale, Yanga ingefungwa hata goli 4.
Kipi sasa ambacho mnashindwa kuhamishia kile ambacho mlikifanya jana kukileta huko kwenye NBC?
Kikubwa si tusajili. Viongozi wetu wajitathmini na benchi zima la ufundi wajitathmini. Tufanye usajili. Timu nzima ya Simba ina upungufu kwenye forward. Haina washambuliaji wenye uchu wa magoli. Hakuna, hilo la kwanza. Pia hatuna midfield box to box. Sisi Simba hatuna. Hiyo ipo. Hatuna midfield anayegonga, lakini kuanzia huko beki Chemaloni Fondo, Kennedy Juma, Hussein Kazi, Enoch Inonga Baka, ukuta uko imara, uko timamu. Shida sehemu mbili tu, shambuliaji na midfield. Basi viongozi wakifanya kitu kama hicho, Simba itafika mbali, itabeba ligi, itabeba kabingwa, itabeba Mapinduzi, itabeba Muungano na makombe yote kijumla. Simba iko vizuri.
Mmefunga jana Azam na bila shaka unatambua mna mchezo ambao kwenye NBC Premier League kuna kiporo chenu dhidi ya Azam FC. Pengine haufikirii kwamba mchezo ujao utakuwa mgumu kwa sababu Azam wanasema haijaisha hii.
Azam sasa na Alwa tu siku zote.
Azam sawa sawa?
Sasa na Alwa siku zote.
Ukiwa na maana gani?
Muona Alwa? Alwa ina sehemu mbili, ina nyeusi afu na chenga chenga. Kwa Azam akili yao chenga chenga. Wanafuata kama wanafuata ndugu zao Yanga wale. Yanga wanawafuata sana. Ndio maana wakiingia wameingia mazima wamepasuka. Na wakiingia tena mazima hapo kwa Mkapa wanapasuka. Wanapasuka vizuri sana. Simba iko vizuri. Japokuwa na mapungufu lakini Simba iko vizuri.
Mmewatoa wachezaji wawili kutoka kwenye timu yenu. Hapa namzungumzia Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Ayubu Rakledi. Wamechukua tuzo hawa. Ayubu akiwa kama golikipa bora, Ngoma akiwa kama mchezaji bora wa mashindano. Kwako kama shabiki wa Simba, umeipokeaje?
Ayubu kama Ayubu anajulikana golikipa bora, japokuwa tulimbeza mwenyewe peke yake nilimbeza Ayubu. Ayubu sasa hivi yuko vizuri. Kuna kocha mmoja anaitwa Kadena alitoka Azam FC, ndo kambadilisha kila kitu. Manula sasa hivi kapotea. Manula anauza nyanya tu Ilala sasa hivi. Anazugazuga na duka lake basi. Ukija kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma, Ngoma ni yuko vizuri. Ndio maana ndugu zetu walilia sana pale airport kupola yule mtu. Anakaba, anatoa pasi, anafanya kila kitu, vyote anavyo. Kwa hiyo ni halali yake. Mapinduzi alibeba na anaendelea kubeba. Ndivyo.
Sasa mnarudi na michezo yenu iliyosalia ni NBC Premier League. Pengine unaiona nafasi ya Simba kutetea kugombania nafasi ya ubingwa wa NBC?
Nafasi ipo, aishi mpaka aishi.
Maana hamjakata tamaa.
Bado, bado, bado. Mtani anasuasua huku nyuma. Anasuasua. Jana yeye kwa mbinde kimoja, kwa mbinde sana. Amdadavua sare. Kwa mbinde sana.
Kwa maana hiyo kwamba mwananchi wajiandae. Wakae mkao wa kula.
Wajiandae kisaikolojia.
Lolote kitu gani hasa ambacho kinakupa kiburi na ila hali mnaonekana mmeachwa gepo kwa pointi kadhaa na Yanga?
Lolote inawezekana. Timu sasa hivi ina muunganiko. Ina muunganiko kwa siku hizi chache hizi. Pamoja na viongozi washaungana, timu yenyewe imeungana, wameacha baadhi ya makando kando, ina timu inacheza vizuri. Na uhakikishie, nikuhakikishie, nakwambia tena nikuhakikishie. Azam nampasua, ubingwa na harufu inanukia.
Ubingwa harufu inanukia.
Inanukia. Sasa kama jirani anapika pilau unasikia da pilau inanukia hilo. Pilau lakini kula uwezi, lakini ulisikia. Lakini utakula utakula tu. Lakini muda bado.
Bwana, wanasema kombe mlolipata sio kombe kubwa. Wanadai kwamba kombe lenyewe mechi kadhaa tu finali watu wamechukua kombe
Kwanza jiulize, nchi na muunganiko vitu hivyo viwili, Tanzania bara, Tanzania visiwani.
viwili.
Kijumla ile kombe Tanzania nzima, Tanzania nzima nzima ndio beba ile kombe Tanzania nzima. Usifanishe makombe kama NBC, usifanishe kama makombe mengine.
Lakini mnashiriki pia na NBC.
Tunashiriki, ndio maana tunapambana. Tunapambana hapo tuchukue ile kombe la NBC. Tunashiriki vizuri, lakini ukizungumzia kombe la NBC ni Tanzania bara peke yake. Ukizungumzia kombe la Muungano inaunganisha nchi mbili au sehemu mbili, Tanzania bara na visiwani, Zanzibar Tanganyika, Tanzania bara. Ni hivyo.
Bwana, neno lako kwa mashabiki wa Simba wakati tunaelekea kumalizia.
Tuwe na kitu kimoja, tuache kuwaponda viongozi, tupambane, timu yetu ichukue ndoo kwa mara tano, japokuwa tubebe mara nne, tubebe kwa mara tano. Ni hicho tu.
Kiwango cha Babacar Sarr umekionaje bwana?
Babacar Sarr bado
Amefunga lakini je?
sawa, amefunga, lakini kazi yake bado hajaonekana vizuri. Kikubwa tu aongeze. Ndio maana nakwambia kitu kimoja, hatuna midfield box to box. Box to box hatuna. Tukipata midfield box to box
Kwamba unataka kusema kwamba Babacar Sarr bado hajakidhi kile ambacho mlikuwa mkikisubiri na mkiita.
bado. Kwa mimi upande wangu bado. Kwa mimi upande wangu mi bado. Kuna mtu mmoja anaitwa Fraga Vieira, hiyo ndio alikuwa hatari pale Simba Sports. Kuna mtu anaitwa Tadeo Lwanga anagonga mpaka anavunja ugoko. Yule balaa. Tuombe Mungu, tuombe Mungu. Viongozi watuletee midfield box to box na mtu mmoja anaitwa Fiston Kalala Mayele watuletee pale.
Bwana Mayele mnamuhitaji.
Tunamhitaji. Simba nyewe na upungufu wa striker. Mimi mwenyewe striker na anafunga na anacheza boli. Usione mwili huu, lakini mimi striker kama Fred.
Okay. Ukipewa nafasi kwamba unataka kusema Fred akuweki benchi.
Yaani yeye hata siku moja. Japokuwa na mazoezi na mimi pia na mazoezi pia. Nikikaa pale Fred nachora naye namba. Benchi ananipanga kila mechi. Japokuwa yeye anasuga benchi, benchi ananipanga kila mechi.
Na pale kwa mtani wako mzee yupi ambaye kidogo unamtamani?
Bali kwa mtani wangu, na kuna mtu mmoja anaitwa Atulo Yao Kwasi. Yule kijana hatari sana. Hatari sana yule kijana.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.